Wakati Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kikiwa katika safari ya kuelekea maadhimisho ya miaka 25 tangu kuanzisha kwa chuo hicho, imeelezwa kipo mbioni kuanzisha mashirikiano na benki ya NBC Tanzania. Hayo yamebainishwa na Balozi Profesa Costa Mahalu, makamu mkuu wa chuo hicho, alipotembelewa ofisini kwake na kufanya mazungumzo na wageni kutoka benki ya NBC tawi la Mwanza, ambapo pamoja na mambo mengine ameeleza taasisi hizo zitaweka malengo ya kushirikiana kwa muda mrefu.
Leo tumekuwa na siku njema, siku nzuri ambayo inatupa kwa kweli hopes nyingi katika ushirikiano wetu na benki ya National Bank of Commerce, NBC, Bank Mama hapa nyumbani. Tunaandaa mashirikiano ambayo kwa kweli yatakuwa ni ya malengo marefu ya muda mrefu, na katika mashirikiano tumekuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza of course kushirikiana nao ili waweze kutufadhili kwa njia moja nyingine katika sehemu za shughuli zitakazofanyika wakati tukielekea kuwa na sherehe za kutimiza miaka 25 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Pili, tunategemea na tunapanga kufanya hivyo mapema iwezekanavyo ni kuwa na memorandum of understanding na NBC ambayo itakuwa kwa masafa marefu, nikitumia neno kama hivyo, kwamba haitakuwa tu na muda mfupi, lakini itakuwa ni MOU itakayo boresha ushirikiano wa muda mrefu kati yetu sisi kama chuo na benki hii.
Aidha, Balozi Mahalu amesema kuwa SAUT imejipanga kushirikiana na NBC katika kufanikisha miradi mbalimbali itakayosisimua ukuaji wa uchumi ndani ya chuo hicho.
Lakini vile vile tunaweza kushirikiana katika miradi mbalimbali ambayo inaweza kutusaidia pia, kwa kuwa chuo mpaka hivi sasa kinategemea sana karo za wanafunzi katika bajeti yake. Lakini tunaposhirikiana na benki kama hii, wanaweza pia wakawa wakitupa ushauri kiasi gani tuweze kuwa na miradi ambayo inaweza ikatusaidia katika kuchangia bajeti yetu kusudi tuondokane na haya matatizo tunayopata kuwa tegemezi wa tuition fees. Kwa hiyo nadhani tumeanza na hatua ya kwanza katika swala kama hili. Nafahamu wenzetu wa China huwa wanasema kwamba hata safari ndefu kiasi gani huwa inaanza na hatua ya kwanza. Kwa hiyo hatua ya kwanza tumeshaipiga.
Kwa upande wake, Bibi Fairness Jeremia Mkwembe na Bwana Innocent Ngavatula, wawakilishi kutoka benki ya NBC tawi la Mwanza, wamesema wamejipanga kukuza mashirikiano zaidi na SAUT.
Na kikubwa zaidi tunashukuru kwanza kwa ajili ya ushirikiano ambao tumekuwa nao tangia zamani, na sasa hivi tena kwa haya ambayo tumeyazungumza, tunaamini kabisa kwamba yatafungua mlango zaidi wa mashirikiano, kwa sababu SAUT kwetu sisi ni mdau, lakini hata mimi mwenyewe nasema I'm a proud part of SAUT kwa sababu nimekuwa trained hapa. So we are looking forward kwa mashirikiano zaidi, lakini na kufanikisha mambo ambayo yako mbele yetu.
Tunaendelea kushukuru sana kwa hii nafasi ya kuaminiwa na taasisi kama SAUT, na tuahidi tu kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano kwa kila namna ambavyo tunakuwa tunaweza, na sisi tunategemea pia ile ushirikiano ambao SAUT wanaendelea kutupatia kwa upande wa biashara utaendelea kuwepo. So tunashukuru sana kwa hilo.
Chuo cha SAUT mwaka huu kinatimiza miaka 25 tangu kuanzisha kwake mwaka 1998 na benki ya NBC ni miongoni mwa wadau muhimu walioonyesha nia ya kushirikiana na SAUT katika kufanikisha shughuli mbalimbali ikiwemo udhamini katika michezo.